Kasi Media. Wow.
Wanajeshi wa Urusi ambao wamekuwa katika sehemu ya harakati za operation za kijeshi nchini Ukraine watakuwa na haki ya kupata mbegu zao za kiume zigandishwe bure, shirika la serikali la TASS liliripoti Jumatano, ikimnukuu Igor Trunov, rais wa muungano wa wanasheria wa Urusi. TASS ama TASS iliripoti kwamba Wizara ya Afya ilijibu ombi lake la usaidizi wa bajeti kufanikisha mpango huo. Wizara iliamua uwezekano wa msaada wa kifedha kutoka kwa bajeti ya shirikisho kwa uhifadhi wa bure wa seli za vijidudu ama spermatozoa kwa raia waliopelekwa kushiriki katika operation maalum ya kijeshi ya 2022-2024, Trunov alinukuliwa akisema. Familia pia zinaweza kutumia vifaa vya kibaiolojia iliyohifadhiwa bila malipo ikiwa bima yao ya matibabu ya lazima itaonyesha wanaweza kufanya hivyo. Urusi iliwaita zaidi ya askari wa akiba 300,000 kuunga mkono kile kinachoitwa operation yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine katika harakati ya uhamasishaji iliyozinduliwa mwezi Septemba. Hatua hiyo ilisababisha mamia kwa maelfu ya wanaume wa Urusi kukimbia kutoka nchini humo ili kukwepa kujiunga na jeshi na kuzuia maandamano makubwa zaidi dhidi ya Kremlin tangu Urusi ilipotuma wanajeshi wake nchini Ukraine mwezi Februari. Vita hivyo ambavyo Ukraine na washirika wake wa magharibi wanaviita uchokozi usiozuiliwa wa kunyakua ardhi viko katika mwezi wake wa 11 vikiwa vimeingia katika hatua ya pole pole huku hali ya hewa baridi kali ikianza.